Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Leo leo kansa yako inaondoka bibi, usilie. Leo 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 leo.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Hatua za karama, hatua za vipawa. Hey, sema naenda. Naenda.
Kuhani Musa anakuambia
Madhabahu zinaogopa, ndio, lakini madhabahu ya ngome ya Yesu yenyewe ina agano na Yesu, haiogopi kuchokoza maagano yote.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
One ile Ufunuo 16 na mstari wa 10.
Let's look at the book of Revelation chapter 16, verse 10.
Ufunuo sura ya 16 na mstari wa 10, ninasoma kwa jina la Yesu. Na huyo wa tano akakimimina kitasa chake juu ya kiti cha enzi cha yule mnyama.
Ehe. Wangapi?
Watano.
Watano, nambari 5. Endelea.
Number 5.
Ufalme wake ukatiwa giza.
Ufalme ukafanya nini?
Ukatiwa giza.
Ukatiwa giza.
Yes.
Kwa nini muhuri wa tano unakuwa na matukio makubwa?
Why the fifth seal has got great events.
Amen.
Ukiendelea ile sura ya 9 pale Ufunuo, utaona
Yes.
When you go to Revelation, we see different creatures coming from the bottomless pit.
viumbe wa ajabu waliotoka kwenye shimo lililofunguliwa na ile nyota iliyoanguka.
And that's how it fell.
Amen. Yes.
Hebu endelea pale.
Mstari wa 3. Nzige wakatoka katika ule moshi, wakaenda juu ya nchi, wakapewa nguvu kama nguvu walionayo nge wa nchi.
Nzige wakapewa nini?
Nguvu.
Scorpion, we are given power.
Yes.
Senene.
Locusts, grasshoppers.
Unakiona ni kiumbe cha senene inaliwa na wahaya,
You see a
Yes.
kumbe sio kiumbe,
grasshopper is eaten by
Amen.
ni roho imepewa mamlaka kutoka kuzimu.
certain tribes, but it's not a creature, it's a spirit. It has been given authority from the heights.
Yes. Ina nguvu maalumu na ina ajenda maalum.
It has special authority and a special agenda.
Amen.
Nzige kabla akijawa chakula cha Yohana Mbatizaji
Amen.
Locusts, before becoming the food of John
ilikuwa ni pigo.
Amina.
the Baptist,
Mtu yoyote ambaye aliyemkosea Mungu,
Yes.
when they were wrong God,
nchi ilikuwa inapigwa kwa tauni, manake
Amen.
were tracked by plagues,
walikuwa wanauawa kwa magonjwa yanaitwa tauni na
Amen.
or plagued by plagues,
kadhalika, na nzige wanavamia mashamba.
and even the locusts used to attack
Amina.
Ndio maana Yoeli anasema yaliyosazwa na nzige yameliwa na parare,
fields. That's Joel says. That's what meant by the locusts and being the lukewarm,
Amen.
yaliyosazwa na parare yameliwa na madumadu,
that remained by the lukewarm, and by the warmer.
Amen.
yaliyosazwa na madumadu yameliwa na tunutu.
Tunutu.
You know, amen.
Yes.
Haya ni majini
Amen.
These are marine spirits that have been empowered.
yaliyopewa nguvu. Unaona mijusi tu kwenye nyumba yako, kumbe sio mjusi, ni nusu binadamu.
You see lizards in your house, but they're not lizards.
Unaona panya, kumbe panya unaweka dawa,
Yes.
You see rats, but not rats.
hali kitu kilichowekwa sumu.
Amen.
Doesn't see something with poison.
Atatafuta pesa na nguo ya Krismasi.
He's looking for the money and your dress for Christmas.
Atakula. Yes.
Kumbe sio pesa, kumbe sio panya, ni shangazi.
Ndio.
It's not a rat, it's your auntie.
Yes.
Kapewa nguvu ya maafa.
He has given power of disaster.
Leo tunataka kumrarua vipande vipande.
Today we are going to
Amina. Kuna pazia lililomficha, tunalipasua vipande viwili.
tear him into pieces. The curtain hidden. We are tearing it into pieces.
Ujue siri iliyojificha ndani ya shangazi yako, ujue siri iliyojificha ndani ya mume wako, ujue siri iliyojificha ndani ya mke wako, ujue siri iliyojificha kwa mama mkwe au kwa baba mkwe.
Get to know the secret that's hidden in your auntie. The secret is hidden in your wife. Secrets hidden in your mother-in-law, maybe father-in-law.
Uko tayari ama uko tayari?
Are you ready? Are you ready or not to reveal those secrets?
Yes.
Kama uko tayari, ruka juu, sema pazia lipasuke.
If you're ready,
Pazia lipasuke.
Jump and say, let the curtain be torn.
Sema lichanike vipande viwili.
Let it torn into pieces.
Vipande viwili.
Sema Yesu tusaidie.
Yesu tusaidie.
Lord Jesus, help us.
Nzige wanapewa nguvu
Amen.
The locusts are given power
na maelekezo. Endelea.
and directions, instructions.
Mstari wa 4. Wakaambiwa wasiadhuru majani ya nchi.
Ulishaona nzige wanapewa maelekezo, wanasemeshwa kama
Up.
Have you ever seen locusts being
binadamu.
Up.
Wanaambiwa
instructed?
Yes.
ninyi mna mazoea ya kula mazao, majani, mnakula
Amen.
You used to leaves,
mahindi, maharage.
Amen.
beans, maize.
Msimu huu msile mahindi wala
Amen.
Today, this season you not eat
maharage.
Yes.
Ehe.
maize and beans.
Wakaambiwa wasiadhuru majani ya nchi wala kitu chochote kilicho kibichi,
Ehe. Wala kitu chochote kilicho kibichi, mti.
That anything
Yes.
Ehe.
green,
Wala mti wowote,
not any tree,
Wala mti wowote,
ila wale watu wasio na muhuri ya Mungu.
Ehe, binadamu.
but the one who don't have a seal of God.
Shetani hana adabu kabisa.
The devil doesn't have any
Nzige
Yes.
manners.
wanaambiwa msimu huu sio wa kula majani, sio
Amen.
This season is not for leaves,
wa kula maharage, sio
Hapana.
not for beans,
wa kula mahindi,
Hapana.
not even maize,
sio wa kula karanga,
Hapana.
not even groundnuts,
wala sio wa kula korosho,
Yes.
not even cashew nuts,
wala wa kula miti.
Hapana.
not even trees.
Kaleni watu,
Watu, watu, watu.
Go and eat people.
binadamu.
People.
Yes.
Unaona mende unafikiri ni mende, kumbe mjomba kaja.
Amen. My Lord.
Unaona siafu wanatanda kwenye kitanda chako nyumba,
You see a cockroach, thinking it's a cockroach, not knowing
Yes.
unafikiri ni siafu, kumbe ni kikosi cha kijijini kimehamia kwako.
that uncle has come. You see ants coming, not in the group, not knowing that your ants
Amen.
Sifa ya mchawi ni kujigeuza geuza kama kinyonga.
in that. The character of a witch person is to change himself.
Amina.
Ndio uchawi.
Yes.
That's witchcraft itself.
Uchawi sio vibuyu, uchawi
Hapana.
Witchcraft is not a god.
sio ungo,
Hapana.
It's not a sieve.
uchawi sio tunguri,
It's not a god.
Hapana.
uchawi sio hirizi.
It's not
Hapana.
Uchawi ni uwezo wa kujibadilisha.
amulets. It's the power to change yourself.
Amen.
Mchawi anaweza akabadilika akawa virusi vya ukimwi kwenye mwili wako.
A witch can change to become
Yes.
Ni shangazi,
HIV AIDS in your body.
Yes.
unamwota usingizini,
Amen.
You dream at night.
alafu ukiamka mwili unaanza kuumwa homa homa hivi hivi, unaenda kupima, unaambiwa ni uvimbe huko tumboni, kumbe
When you wake up, you feel like you're sick. You go and check out your blood
Amina.
shangazi amekuwa amevimba, amekuwa kansa,
and find yourself positive HIV AIDS.
Amina.
Maybe it is cancer.
na ndio anatakiwa akupeleke.
And he has to take you through that disease.
Amen.
You were sent.
Yes.
Usiniangalie kwa macho makali, ile kwamba anaishi pale mabogini,
Don't look at the man of God with the strange eyes. He's telling the truth.
Hey.
sio yeye.
Amen.
Mchawi ana uwezo akaingia mwilini mwako alafu akaleta jini lenye sura kama yeye.
Yes.
A witch can enter into you like a marine spirit.
Mchawi anaweza akawa mume wako.
Ni kweli.
A witch can be your husband.
Unalala kitandani unaota joka limekuzunguka.
You sleep
Yes.
dreaming that a snake is around you.
Ukishtuka na yeye mwenyewe anakuambia mke wangu kulikoni?
Then you wake up. Then he tells you, what's happening, my husband, my wife?
Bwana, nimeona nimelala na nyoka. Hiyo ndoto tu, ndoto tu mke wangu.
They say that I was sleeping with a snake.
La.
Don't worry, that's just a snake. It's just a dream.
Kumbe yeye mwenyewe ndio ameshageuka kuwa joka akumeze tayari, alafu pembeni kakuachia kisiki, ndio kinachokusemesha.
No, it is himself who has changed to become a snake. And that aside is just a log.
Yes.
And for you sleeping.
Sema ameni na ubarikiwe sana.
Amen.
Say amen, so be blessed.
Uchawi wa viumbe
Witchcraft of
Amina.
ni wa ajabu sana.
Yes.
creatures is so weird.
Yes.
Unaota joka,
You dream a snake.
Amen.
unaota simba, unaota chui,
You dream a lion.
Yes.
You dream a hyena.
unaota wafu.
You dream dead
Amina.
Kumbe ni mizuka imeletwa kwenye maisha.
people. Not knowing there are ghosts which have been brought in your life.
Mizuka. Yes.
Nzige wanapewa maagizo.
Locusts have been
Amen.
Msimu huu sio wa kwenda kula maharage,
instructed that this season is not to go to eat beans.
Hapana.
mkale watu.
Eat people.
Watu.
Unashangaa ajali zinakuwa nyingi, kumbe ni viumbe vimepewa maagizo kutoka.
You see accidents are so many, not knowing that these creatures have been sent.
Kabisa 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 kabisa. Yes.
Tuwe makini sana ndani ya msimu hapa.
Let's be very careful inside this season.
Asante Baba kwa neno.
Unapopanda daladala, ulize Yesu.
When you get into a public means vehicle,
Amen.
Kama vile wana wa Israeli walitanguliza nguzo ya moto mbele, ikatengeneza mchana, ikaleta, ikawatembea kama wingu,
as the Israelites, the pillar of fire went before them. The day it was like
Amen.
ikaleta kwale,
cloud and
Yes.
ikaleta njia,
brought
Amen.
ikaleta chakula, na usiku ikawa moto.
away, brought food, and at night was fire to burn everything that
Manake ni kuteketeza kila kilichoko mbele yako kilichowekwa
Amen.
inside you, that
ili kikatishe maisha yako.
Amina.
Ruka juu, sema moto ulao,
to destroy your life.
Moto
That for consuming
sema
ulao.
fire, they be
watafune wote,
Watafune wote.
consumed, all of them.
sema wale wote,
Let be eat everywhere.
Sema waliopanga kunila wao wataliwa na moto.
Those plan to eat me, they'll be eaten by fire.
Ya moto watafune.
The pillar of fire will consume them.
Ndani ya msimu huu,
Amen.
Inside this season,
jambo la muhimu ambalo Yesu anataka kukurudishia
something very important
Amina.
ni nyota yako.
Jesus wants to restore is your star.
Amen.
Ni hatari sana
It is dangerous
Yes.
kuishi katika msimu ambao haujui ni nini unachotakiwa kufanya.
to live in the
Hatari
Kuna watu ambao wanasubiria kufa,
season when you don't know what you're supposed to do.
kabisa kabisa kabisa.
There are people waiting just to die.
hawajui wafanye biashara,
They don't know whether to do
Yes.
hawajui waombe kazi,
business. They
Ni kweli kabisa.
hawajui wafanye nini,
don't know whether to ask for a job.
Ni kweli.
I don't know what to do.
pesa hawana, kazi hawana, hawajui nini wafanye.
They don't have money. They don't have a job. They don't know what exactly to do.
Ni kweli kabisa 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 kabisa.
Huna nyota.
They don't have a star.
Nyota ni mwanga unaokumulikia ni nini, wapi hazina yako iliko ukaifuate.
A star is the light that brightens on you and shines on
Amen.
Naamuru hiyo nyota ikuwakie leo, ikumulikie kuifuata hatima yako.
you. I declare that that star shines on you so that I can go towards your destiny.
Hivi unajua mkate wako uko upande upi?
Do you know where their bread is?
Wa biashara, wa madini?
Is it in the minerals, is business?
Upi? Yes. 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 Yes.
He doesn't know. He did know. He doesn't know.
Unajua riziki yako iko upande upi?
Do you know where their bread is?
Kwa maana kila unakojaribu kudumbukiza, labda upate faida, labda upate mavuno, unadumbukiza mtaji, unawekeza, lakini matokeo ni mabaya.
Which side? Because whatever you try to invest, so that you can get a profit, so that you can invest, have a vast, you invest, but the results are bad.
Nyota ya ukoo wenu ni pakanga, ni mauaji, ndio ambayo Yesu alienda kupambana nayo kuzimu, akaishinda mchana mweupe.
The star of your clan is wormwood. That's what God went to wrestle with and prevailed at day.
Na leo natangaza ushindi kwako.
And today the man of God is proclaiming victory from today.
Kuanzia sasa hivi hautakuwa na nyota ya anguko.
You will not be having a star of falling.
Yesu asema msifurahi kama mapepo yanawatii, furahini kama majina yenu yameandikwa mbinguni, kwa maana nilimuona shetani akianguka kama umeme.
Don't be happy because the demons, but be happy because your names have been written in the book of heaven. The devil fell like lightning.
Manake shetani yeye ni kuanguka. Nataka nikutangazie mwaka huu hautaanguka wewe.
The devil is his work is just to fall. This year you're not going to fall.
Waanguke wote waliopanga kukuangusha.
Let them fall, those who plan to make you fail.
Ruka juu, sema anguka.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Leo leo kansa yako inaondoka bibi, usilie. Leo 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 leo.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Hatua za karama, hatua za vipawa. Hey, sema naenda, naenda.
Kuhani Musa anakuambia
Madhabahu zinaogopa, ndio, lakini madhabahu ya ngome ya Yesu yenyewe ina agano na Yesu, haiogopi kuchokoza maagano yote.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Kwa ajili ya uponyaji. Mimi niliumwa mwaka jana mwezi wa 11.
Tatizo gani?
Nilikuwa na uvimbe, yani huo uvimbe ulinisumbua kwa miaka 17.
Ehe.
Wakati najifungua mwanangu yuko pale huyo wa form 4. Kwa hiyo yale matatizo ndio alianza pale. Kwa hiyo hata sikuendelea hata kuzaa tena.
Ehe. Uvimbe ndo ule ulioko kule kwenye skrini kama unavyoona pale.
Ndio. Ndio. Basi nikawa nikaenda nilianguka Kariakoo, nikabebwa na ambulance, nikabebwa nikapelekwa hospitali, nikachukua na ambulance nikapelekwa Tumbi.
Ukafanyia operation.
Nilipofika Tumbi wakanambia, una uvimbe tena, uvimbe wenyewe uko hatari sana na tunatarajia ikawa ni kansa, uombe Mungu.
Ehe.
Basi mimi katika pale wananipima na damu mbili.
Damu imeisha kabisa.
Ikabidi damu yani kwa yani tangia miaka 17 kila siku naingizwa chupa 10 za damu. Yani damu alikuwa linanyonya damu, nikipimwa nikienda hospitalini halionekani, linakimbia.
Damu unaongezewa damu sasa.
Naongezewa damu lakini ile dude nikipimwa linakimbia, linakuwa halipo. Yani kila nitaka kufanyia operation.
Ule uvimbe unapotea.
Unapotea kabisa, inaonekana sina uvimbe lakini naongezewa damu tu. Lakini Mungu saidia, mwaka huu mwezi wa 11 mwishoni nilipopelekwa Tumbi, walipouona sasa wakaniambia inatakiwa operation, wakanitingiza damu chupa 10. Ile wamenilaza mpaka kesho asubuhi, damu tena zimeshaondoka tena.
Zimeisha kabisa.
Zimeisha kabisa.
Chupa 10.
Chupa 10. Ikabidi waniongeze tena damu, nikaingizwa theater. Kwa hiyo nilifanyiwa operation yani kwa tabu sana. Yani ilikuwa shida sana. Yani na operation yangu ilichukua masaa mengi sana. Na ndugu zangu wakawa wameshakata tamaa.
Wakaona unakufa.
Kabisa, kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa nimesina nani kabisa. Kwa hiyo ni mengi lakini nitakatakata. Basi baada hapo nilitolewa. Baada ya kutoka kila ndugu yangu akaanza kushukuru. Kwa kweli nimekaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, nikawa wa kwanza kuamka tu vizuri na mazoezi. Wakaniambia basi wewe ndio utakuwa wa kwanza kuondoka. Kwa kweli baba, nimerudishwa nyumbani. Kurudi nyumbani usiku tu nikazidiwa tena. Sana, yani nikawa serious zaidi ya vile nilivyopelekwa. Ikabidi nirudishwe tena Tumbi. Nikarudishwa Tumbi. Nilipofika pale akasema huyu ana vidonda vya tumbo, sijui ana hii, sijui ana HIV, yani magonjwa karibia yote ya dunia ninayo mimi. Kwa hiyo sasa huyu anatakiwa sasa hivi tumlaze tena tuanze kumfanyia vipimo kwa upya. Nikamwambia sawa, mimi nikalala. Kwa hiyo akanifanyia vipimo vyao huko ananitibu. Baada ya hapo wakaniambia sasa toka, sasa unaona umepata nafuu, rudi nyumbani. Nimerudi nyumbani baba, nikaanza kumwaga damu sehemu za siri na kwenye mshono tena. Ikabidi nirudi hospitali. Kufika hospitali wakaniambia tumeona ni kansa tena imeanza hapa, na isitoshe pia kuna uzi tumesahau tumboni. Kwa tunatakiwa tufanye
Ni kansa sasa ikamegeuka kuwa kansa.
Wakaniambia ni kansa, alafu kuna uzi tumeusahau tumboni mwako, kwa hiyo tukufanyia operation tena. Kwa kweli nikafikiria kwa ile tabu, nikamwambia yule dokta mkuu, nikamwambia dokta, hakuna nani uwezekano wote waweza kunisaidia? Akanambia kwa kweli uwezekano labda kama ni mtu wa maombi uende kwenye maombi au kwa waganga, lakini sana sana kwa maombi, kwa sababu mimi yani njia yangu ya kusaidia ni kufanyia tena operation. Nilipowasiliana na ndugu zangu akasema achana na hiyo biashara, rudi tu, kuna watumishi wa Mungu wazuri tu watakusaidia. Basi mimi nikarudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani akaniambia kaa ndani ya miezi miwili kwanza upumzike kabisa, maana alikuwa nikitembea kidogo hata mazoezi nikienda damu. Basi mimi baada ya juzi mwezi wa pili nikatoroka nyumbani. Nikasema ngoja nije Temboni, maana kuna mtu alinielekeza hapa. Nilipokuja Temboni nikakuta siku ya kukanyaga chumvi. Nikakanyaga chumvi nikaenda zangu nyumbani. Nikalala, nikaja tena nikanogewa. Nikaja ibada nyingine. Kuja tena nikakuta mafuta, nikanani mafuta nikaondoka. Nikaja nyingine nikakuta kukanyaga kisima nikaondoka. Lakini sasa vile ninavyoona maendeleo, yani ile damu inavyozidi kutoka na mshono, yani vinaenda kama vinaenda kukauka, yani vinaendelea kupona. Basi na mimi nikakazana na maombi, nakuja na kesha hivyo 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 hivyo. Lakini ashukuriwe Mungu naye sirini, kwa kweli sasa hivi nimepona.
Umepona, kansa imepotea.
Nimepona kabisa, nimepona.
Kansa imepotea kabisa.
Nimepona kwa kweli. Mungu ni mwema.
Hebu nyanyuka juu, mpigie Yesu makofi mazito zaidi.
Amina. Yes.
Ehe.
Kwa hiyo sasa ndo nimepona mimi hapa, ndo napigiwa simu tena majuzi, naambiwa mwanao tena shuleni anaumwa, kwa hiyo inabidi uje umchukue. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo nimeenda nimemchukua, lakini nikamwambia mwanangu mimi nimepona hapa. Kwa hiyo kuna mimi ya hii wiki mbili na form 4 utafanya mtihani utapona. Kwa hiyo ndo nimekuja naye pia, lakini nimepona kabisa.
Yesu Kristo angomeni atukuzwe.
Hallowed be the Lord Jesus Christ at Ngomeni.
Kwa majina naitwa Pendo Joseph, nimetokea Kariakoo.
That's her name.
Na shuhuda mbili.
She has two testimonies.
Moja.
Shuhuda yangu ya kwanza namshuhudia kakaangu.
Her first testimony, she's testifying for her brother.
Alipata ajali ya moto akiwa mtoto mdogo ana miezi 3.
Her brother encountered fire accident when he was young, 3 months old.
Alipopata ajali hiyo, mama alihangaika naye hakupata mafanikio.
When he encountered that accident, the mother was suffering with her without getting healing.
Amezunguka mpaka Muhimbili, alifanywa operation mara 2.
He even encountered 2 surgical procedures.
Mara ya mwisho madokta walimwambia haiwezekani tatizo lako hili, rudi nyumbani.
At the end of the day, the doctors told him that it's not possible for your problem. You should just go back home.
Aliweza kurudi nyumbani.
He came back home.
Aliporudi nyumbani, mimi nikawa nimepata taarifa za kanisa hili kwenye redio.
When his brother came back home, she got the information about the church through the radio station of the church.
Nikafika mahali hapa.
She came here.
Nilipofika nilinunua vifaa vya kiroho nikavituma nyumbani.
When she came here, she bought anointing items and she sent them to home, to their.
Baada ya kuvituma nyumbani, ilitokea radi ikapiga nyumbani.
Ikapasua nyumba katikati na nyumba ikaungua.
Ikawaka moto.
Ndiyo.
Kule kulikuwa kunafuga majini, sasa majini yakasambaratika.
Amina baba.
Uko tayari na we Yesu au atakutembelee mpaka nyumbani?
Niko tayari.
Nauliza, uko tayari na we Yesu akutembelee mpaka kijijini kwako?
Niko tayari.
Basi akufanyie hivyo na kupitiliza katika jina la Yesu.
Name of Jesus Christ.
Baada ya hapo kile kichwa, kwa sababu kilikuwa kimelika mpaka mfupa ulikuwa unaonekana.
Kichwa Kimelika mpaka
Ndiyo. Tatizo lilikuwa katikati ya utozi wa kichwa. Baada ya hapo ule mfupa ulikatika ukatoka. Na Ndiyo.
mfupa wa kichwa.
Mpaka sasa hivi ninavyoongea kakaangu amepona.
Kapona kabisa.
Nyanyua juu mikono kanisa, wewe ruka juu juu, chapa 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 chapa, sema nami leo lazima nipone.
I today am going to be healed too.
Tangia akiwa mtoto mdogo, ina maana sasa hivi ana miaka 45.
45 years old.
Ndiyo.
Hebu tumpigie Bwana Yesu makofi mengi tena.
Amesema mwezi wa 6 atafika kanisa hili kushuhudia mwenyewe.
Ongeza mikono mingine.
Ushuhuda wangu wa pili ni mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe.
Niliteseka na tumbo tangia mwaka 2016.
Tumbo gani?
Nilikuwa nikiingia kwenye period tumbo inavimba kama nina ujauzito. Maziwa yananitoka kama nanyonyesha. Hilo tatizo lilinifunga mpaka uchumi, mpaka ndugu walifikia kipindi wakanitenga, nikakosa msaada wowote. Nikaamua kutoka kwa mume wangu. Mume wangu alinifukuza kwa sababu nilikosa mtoto. Nikaja huku Dar es Salaam. Ndio baada ya kukanyaga mahali hapa nikatumia vifaa vya kiroho. Nilienda kupima hospitali Mnazi Mmoja, akaniambia nina uvimbe Kwenye kizazi.
kwenye kizazi.
Lakini baada nikarudi hapa, kulikuwa na ibada ya asali. Nikatumia asali, nikarudi tarehe ambayo nilikuwa nimepigwa kwa ajili ya operation. Nilipofika madokta wakuona uvimbe wala chochote.
Uvimbe ukayeyuka.
Ndio.
Uliokuwa wa kansa.
Ndio. Tangia hapo mimi nimepona tena, tumbo hainiumi.
Umefunguliwa kabisa.
Ndio.
Ongeza mikono mingine tena.
Naitwa Mwajuma Saidi. Kwa kweli niliumwa sana, sina hata pale pa kusema tasema nini. Ulikuwa mwili mzima, sio binadamu.
Ndio.
Na ubinadamu ulinitoka kabisa. Kwa hivyo nilikataliwa, nikatupwa, nilikuwa naishi kwenye viwanja vya Tanganyika Packers. Niliumwa, kila kiungo cha mwili wangu kilikuwa kimenuksika na kina uvimbe. Mpaka utosini, hapa, usoni, kisogoni, mpaka shingoni. Jointi zote alizoniumba Mungu zilikuwa vimevimba. Jointi zangu zilivimba zote zimepona. Nashika vitu. Zamani nilikuwa siwezi kulala kifudifudi, nalala chali. Sasa hivi nalala chali. Na watu tena wameshaniita. Siku aliyosema huyu bwana kwamba mupate msaada, mtu awatoke mfadhili. Kweli nimetoka hapa nafika nikapata mfadhili siku hiyo hiyo. Mimi nilioza
Unanuka
kabisa. Nabadili nguo, nashinda sengine kule kwenye mti kule.
Kwa sababu ya kunuka.
Kwa hivyo nakaa, najisaidia, narudi, sikukata tamaa, nasema kama walipona makwini hapa, na mimi leo nisipone.
Wewe. Mbona bado umekalia kiti wewe? Ungenyanyuka, piga Yesu makofi kwa Musa. Sema nami leo lazima nipone.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa.
Leo leo kansa yako inaondoka bibi, usilie.
Leo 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 leo. Roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Hatua za karama, hatua za vipawa. Hey, sema naenda. Naenda.
Kuhani Musa anakuambia
madhabahu zinaogopa, ndio, lakini madhabahu ya ngome ya Yesu hapa yenyewe ina agano na Yesu, haiogopi kuchokoza maagano yote.
Ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.